Wananchi wanaotumia kivuko cha MV Musoma kutoka Musoma kwenda Kinesi mkoani Mara, maisha yao yako hatarini kutokana na kujaa kwa kina cha maji katika gati ya Mwigobero iliyopo katika ziwa Victoria. Hali hiyo ya kujaa kwa kina cha maji imetokana na ongezeko la maji yanayotokana na mvua zinazoendelea kunyesha na kuingia ndani ya ziwa Victoria, ambapo wananchi wanaotumia kivuko hicho wanasema gati hiyo imekuwa ikihatarisha maisha yao kutokana na kingo zake kujaa maji. Mwandishi wetu Diki Hunga ana habari zaidi.
Inakadiriwa abiria wapatao 800 mpaka 1000 kwa siku, yakiwemo magari, pikipiki na baisikeli, hutumia kivuko cha MV Musoma kusafiri toka Musoma mjini kwenda Kinesi wilayani Rorya mkoani Mara ili kuweza kujipatia mahitaji muhimu. Tatizo kubwa ni bandari inayotumika na kivuko hicho kujaa maji kutokana na mvua kubwa zinazonyesha, hali inayodaiwa kutishia maisha ya abiria na mizigo yao wanaotumia kivuko hicho.
Leo hii makandarasi wametengeneza kivuko, baadaye na hizi mvua kunyesha siku nyingi kutoka mwaka jana mwezi wa 12 mpaka leo hii, kwa maji yanazidi kuongezeka.
Wenyewe sisi wananchi tunawategemea wenyewe ndio waweze kutuongoza. Wanatuongoza vipi?
Tunapambana na maji, tunapita kwenye maji, tunaumia. Inabidi sasa hivi waongeze waitengeneze kwa kunyanyua kwa juu, tusipate shida ya kupita kwenye.
Nini hitaji kwa serikali katika kuokoa maisha ya abiria na mali zao?
Hili ni swala dogo sana. Kama waliweza daraja kutoa daraja pale mpaka pale, wanashindwaje kumwaga vifusi?
Usalama wa abiria, kwa sababu vile vile haya maji nayo sio mazuri, yanavishika na magonjwa mbalimbali, typhoid, na hilo litakuwa ni shida sana kwa abiria wetu wanaopanda kwenye kivuko.
Kutokana na hali hiyo, imenilazimu kufika kwenye ofisi zenye dhamana ya kusafirisha abiria hao ili kupata ufafanuzi, na ninaongea na meneja wa wakala wa usafirishaji TEMESA mkoa wa Mara.
Tatizo kubwa ambalo limejitokeza hapa ni kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha karibu nchi nzima, na maji ya sehemu zote yanaingia katika ziwa Victoria. Kwa hiyo swala ambalo tunalifanyia kazi sasa hivi ni kwamba tumeshapeleka tatizo hili TEMESA makao makuu. Kwa hiyo baada ya muda sio mrefu sana tutaenda kurekebisha.
Kuhusiana na swala la usalama wa abiria na mali zao, anasema kuwa wataalamu wanaharakisha kukabiliana na tatizo hilo.
TEMESA tuna wataalamu, kwa hiyo nawaambia kwamba wasio na hofu, tatizo hili litashughulikiwa baada ya muda mfupi.
Kama ilivyo kauli ya mtendaji mkuu wa TEMESA mkoa wa Mara, ni wajibu wa serikali kuliangalia swala hili kwa jicho la nyongeza ili kuweza kukinga maafa yanayoweza kujitokeza katika eneo hili kutokana na kujaa maji kwenye bandari hiyo. Nikiripoti toka hapa Musoma mkoani Mara, Diki Unga,